Mambo vipi? Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kushare na kucomment Ikwiriri Center ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu pindi zinapotoka. Leo bwana, tupo mtaani bwana, tupo na wana kizazi kipya. Tunajua kama kawaida ndo wanafanya muziki, wanaosupport upate kufika, wana Rufiji wapate kusikika, unyama sana. Mambo vipi?
Bwana iko poa mwana.
Bwana Twasco mnyama.
Yap.
Na upo na mwanao Six Mabwera.
Namba 6 ya.
Namba 6.
Ya.
Six Mabwera, kwamba msanii wako
Ndugu yangu
unamsupport kwenye sanaa ya muziki.
Ya mziki, kwa sababu mtu anapoonyesha kipaji chake lazima support inahitajika.
Bwana Twasco mnyama, na imani katika tasnia ya sanaa ni kitambo sana kuanza kufanya, yani sio kwamba unaweza takriban kama miaka 5 6 7 hivi, na kazi zilizofanyika nyingi Na tunaonaje kwa upande wa Rufiji kwamba kimziki kikwetu kwetu Kirufiji vipi, tutatoboa mzee?
Ya, ndio. Nyingi sana ya. Kwa sasa hivi mziki kwa Rufiji umepamba moto. Kwa kifupi, kama una kipaji ni rahisi sana kutoboa, tofauti na mwanzo tulivyokuwa tunaimba mziki. Kwa hiyo sasa hivi naona kuna uwepesi mkubwa sana, ndio maana hata mimi nimerudi kizamani sana katika game yani.
Na leo tumekuwa upo studio hapo kwa wanawe, unaachia kazi, unaona unapiga piga, umenitamanisha kweli, unaona ah, huyu mwanangu tusipite bure bwana, lazima wana Rufiji na Tanzania mzima imuone bwana kitu gani anachokifanya. Vipi lakini tunaonaje kwamba wewe umefanya kazi nyingi sana na sasa hivi Rufiji tunajua kwamba kuna radio mpya inayotusupport, vipi kazi zinapigika mzee?
Kazi zinapigika na naweza nikasema kama kazi bado kidogo, kwa sababu Rufiji bado haijaanza kupangilia vipindi na nini, yani kuweka mambo yao sawa, lakini ishafunguliwa, ila bado rasmi yani kwa ngoma zetu kujidai sana katika redio ya Rufiji zinapiga hazipigwi pigwi sana, kwa sababu bado tujakaa katika mstari au Rufiji bado haijawekwa katika mstari. Lakini kuhusu Rufiji FM hatuipingi na tunaamini 100% itatufikisha sehemu tunapopataka.
Si kwamba lazima tumsupport Mheshimiwa Mchengerwa kwa kilichokifanya.
Hilo ni zaili, hilo ni zaili, alipingwi, hamna wa kumpinga Mheshimiwa Mchengerwa.
Halina uficho hilo.
Halina uficho.
Na wewe ni msanii wa unaimba singeli au bongo flava?
Mimi naimba singeli. Naimba singeli.
Yes, singeli. Na tangia ulipoanza sanaa labda ya uimbaji, yaani mwaka gani mpaka unaweza ikachukua miaka mingapi?
Inaweza ikafika kama miaka 10 tangia nilivyoanza kuimba.
Tangia ulianza kuimba, tangia tunasema mwaka 2011 hivi eh? 11 au 12 yani. Mpaka sasa hivi mwaka 2023 kama miaka 10.
Yani kama mwaka 2013 hivi nilianza muziki.
Ndio ulianza rasmi kuanza kufanya kazi ya music.
Yeah.
Na changamoto za kipindi hicho na sasa, na labda kipindi hicho muziki mlikuwa mnafanyia wapi na mlikuwa mnarekodia wapi?
Kipindi hiko tulikuwa, au binafsi kama mimi nilikuwa na rekodi Dar es Salaam kwa mwanangu mmoja kumuita Side Mtu Hatari.
Side Mtu Hatari kipindi hicho bado yupo, ndo anawika, ndo alianza, maana tasnia sanaa na yeye alianza kitambo sana katika masuala ya uproducer.
Mimi nilimkuta tu katika game.
Na wewe ulivyoanza masuala ya muziki wewe umemkuta?
Yeye nimemkuta tu.
Na sasa hivi mwaka 2023 kwa mji wetu wa Ikwiriri tunaweza tukasema wilaya yetu ya Rufiji kwamba passion vipi ya muziki unaoona katika swala zima la studio na maproducer kwa ujumla?
Studio na maproducer kwa ujumla, studio Ikwiriri bwana, studio tunazo lakini ni bado hazijaboreshwa au hawajawezeshwa au hatujawezeshwa kuhusu upande wa studio.
Sasa watu wengi sana wanalalamika kwamba upande wa producer kidogo ndo matatizo yani.
Hata studio zenyewe, kwa sababu studio zote ni za watoto wa mtaani ambao hawajiwezi, wanatafuta riziki, wanachipukia au wanaupenda mziki, kwa hiyo wanaamua wafungue studio, lakini bado hawajawekeza yani, au hawajawekezeshwa na mjasiriamali akatokea akasema akakuza vipaji vya mziki akaweka studio ya kibabe au ya kujidai. Bado kusema kweli kuna studio za uchochoroni tu.
Yaani zipo zile studio nyewe nasema za kunjunga junga tu, lakini ile muziki professional kabisa watu kuwawekezea vijana, bado studio hiyo siki kwetu kwetu bado hatuna Rufiji.
Hatujapata studio ya kujidaia wasanii wa Rufiji.
Na hii issue mpya ya Rufiji Festival vipi mzee? Ulienda kujoin karatasi zao zile katika kitongoji husika?
Nimeandika jina katika kitongoji changu, nimeenda ofisi za serikali, nimeandika jina langu, na hata hivyo nawasikiliza wao tu. Yaani mimi nipo fresh na napiga mazoezi ya kutosha na nipo vizuri na ahidi yani. Sitoangusha mashabiki wangu.
Lakini sisi tutafurahi sana utao kitimbia kipande kidogo dogo hivi mradi tuone uwezo mzee.
Hiyo kawaida tu, haina tabu.
Unyama sana utakuwa umetisha sana.
Unyama mwingi. Unajua sasa hivi nimebadilika kidogo katika mziki. Zamani nilikuwa na bana bana pua sana, lakini sasa hivi nimebadilika kidogo katika mziki. Kwa hiyo Naimba mziki kidogo wa masela masela hivi.
Sasa kidogo uko vizuri yani, na wana nini wanakusupport kama hivyo yani, na kwa unyama sana.
Na wana ndio wamenikubali kupitia kipande hiko mpaka wamenirudisha hapa sehemu, kwa unaendelea mwanzo mwisho yani.
Na leo naona upo studio hapa na wanao kama wote ni miongoni mwa mwanao aliyekusupport yani, kusema lazima leo tukatoe kitu yani. Na hisi Rufiji FM tutaisikia yani baada ya hapa. Sasa itakuwa vizuri sana ukiwa utatokea hata kipande kidogo dogo hivi watu wakakusikia uwezo yani, itakuwa unyama sana. Utakuwa umetisha mzee yani.
Haina noma mwana.
Tupo mistari mzee.
Oya wanangu wa Sheratoni mimi naondoka. Wanangu wako namba ya mimi naondoka. Wanangu wa Sheratoni mimi naondoka. Wanangu wako namba ya mimi naondoka. Nikichelewa kurudi shemeji yenu ananuna. Oya nikirudi nimelewa shemeji yenu ananuna. Oya si unajua namna hiyo au sio?
Unyama sana. Wewe usikose kujoin pale Facebook ni Ikwiriri Center, usikose kujoin pale Instagram kama Ikwiriri Center, lakini unaweza kupata moja kwa moja live kupitia YouTube Ikwiriri Center, itakuwa unyama sana kusubscribe na kusupport nini, itakuwa mambo yanapata kwenda. Na usikose kusikiza 90.7 Rufiji FM, utakuwa umetisha sana na ukajoin mitandao yao ya kijamii. Naitwa Bobo Talent. Oya we unyama sana, pande zetu tumetulia na wanangu. Oya unyama sana.
Unyama mwingi yani.
Ile ile baba.
Pamoja sana.
Haipingi.